Niwapongeze sana JUZA kwa uamuzi mlioufanya wa kuhakikisha tunawatumia vijana ambao walikuwa ni waathirika wa madawa ya kulevya na kuwapa ajira ili tuweze kuwapa usaidizi wa kujipatia kipato, lakini si tu kwamba kujipatia kipato halafu wakaendelea na utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini tumefanya jitihada nyingine kubwa zaidi ya kushirikiana na hospitali zetu zinazotuzunguka na wadau wengine kama mlivyowataja, kuhakikisha tunawatumia vijana hawa kwenye ajira za kuokota taka na kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira yetu ya kata ya Jangwani katika hali ya usafi. Hili kwa njia moja au nyingine mnatuunga mkono kwenye kampeni yetu ambayo imezinduliwa na mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla ya kuhakikisha tunapendezesha jiji letu la Dar es Salaam. Hongereni sana. Lakini mmelifanya hili kuhakikisha tunabadilisha vijana. Nimemwona kijana ambaye ametoa ushuhuda hapa. Ukimwona leo anaposimama hapa na kuongea, maana yake ukiambiwa kwamba alikuwa ni mwathirika wa madawa ya kulevya unaweza usiamini. Lakini na wengine wote pamoja na wewe mwenyewe ambao umetusomea risala. Jambo hili ni jambo jema sana. Tunaamini tusipokuwa na wananchi wanaotumia madawa ya kulevya kama vijana wetu ambao wamekuwa wakitumia baadhi na wale ambao mnawabadilisha tabia, tunaamini jiji letu pia litakuwa katika hali ya amani. Manake nilikuwa ninaelezwa na kupata historia ya kijana aliyekuwa anaongea, wakawa wananiambia, mwenyekiti alikuwa ananisimulia na mheshimiwa diwani, kipindi cha nyuma ungemwona pengine akipita akimsogelea hata kuku tu, na kuku naye alikuwa anamkimbia. Manake unaweza kuona ni namna gani alivyokuwa. Kwa hiyo jambo hili mnalolifanya ni jambo jema, lakini niwaombe pamoja na jambo zuri mnalolifanya hili, pamoja na jambo mnalolifanya la kuwabadilisha vijana waliokuwa wanatumia madawa ya kulevya, tunaomba muende hatua nyingine mbele zaidi. Sisi upande wa serikali tunataka tudhibiti wale wanaowaingiza vijana kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Pale mnapowabadili tabia, tunaomba pia mtusaidie kwa upande mwingine kutuambia wale wanaohusika na uuzaji wa madawa ya kulevya ili tuweze kutokomeza na kukiokoa kizazi cha Watanzania.